الله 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 أبو النبي سرى في القلب فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر.
سرى سرى فازدهرا دربي الله.
الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Katika sehemu yetu ya 106 au kipindi cha 106 tulikuwa tukizungumzia namna masahaba walivyojitoa muhanga kwa ajili ya Uislamu, na tukaishia sehemu ambayo Abu Jahali alitangaza ufedhuli wake, alitangaza ukafiri wake. Na wakati mwingine wapo watu miongoni mwetu anaweza akamwambia mtu ama anaweza akamwambia mfanyakazi wake, hapa ndani hapaswaliwi, lazima tufanye kazi. Nikimkuta mtu anaswali humu ndani, ndiyo na kazi yake imekwisha. Wapo mabosi wa namna hiyo na wapo watu wa namna hiyo. Sasa mimi namshauri Muislamu yoyote atakayekatazwa kuswali pale ofisini atafute pahala pengine aende akaswali, lakini arudie kufanya kazi yake. Lakini hata akiona tena hata kufanya hiyo kazi anasumbuliwa kwa sababu anaswali, watu wa namna hii usipate tabu. Nyanyua mikono, sema ya Rabbi, kuna mtu kiburi jeuri ananikataza na ananifanyia jeuri nsiswali. Ya Rabbi, wewe ndiye uliyemuumba huyu na mimi nasali kwa ajili yako wewe, naomba ya Rabbi ushughulike naye huyu. Mungu atashughulika naye. Sababu mtu ambaye anayekuwa kiburi katika ibada ya Mwenyezi Mungu, mkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, usigombane naye. Sasa Abu Jahal akasema, la in raaituhu, ikiwa nitamuona Muhammad, la ata'anna ala raqbatihi, nitakanyaga shingo lake, wala afiranna wajha, na nitausugua uso wake. Faata Rasulallah, siku moja akamkuta Mtume, wa huwa yusalli, Mtume anasali. Sasa alikuwa amefanya nini? Zaama liyataa raqabatahu, yeye alikuwa alishadai kwamba atakanyaga shingo lake. Abu Huraira radhiyallahu anhu, rawi alhadithi, anasema fama fajaahum illa wa huwa yankus ala aqibaihi, walipokuja kushtushwa wakamwona yule bana anarudi kwa nyuma, wayattaqi biyadaihi, na anafanya namna hii, anarudi kinyume nyume na anafanya namna hii. Faqalu, sasa wale walikuwa wamezunguka pale chini, wale pale nyuma. Sasa Mtume alikuwa anaswali kwenye Al-Kaaba, Mtume alikuwa anaswali kwenye Al-Kaaba, lakini hapa haionyeshi Mtume alikuwa anaswali swala ya wakati gani. Lakini Muislamu ana sala za sunna ambazo anaweza kaziswali wakati wote, saa yote. Kwa mfano, inawezekana ilikuwa ni wakati wa duha, inawezekana ilikuwa ni rakaa mbili za udhu, inawezekana ilikuwa ni zawal, inawezekana ilikuwa ni tahiyatul masjid, Allahu a'lam. Katika hii riwaya haikutajwa ilikuwa ni sala gani. Basi wakamuona Abu Jahl anarudi huku nyuma, wa huwa yattaqi hakadha, anafanya namna hii kama vile kuna kitu anakiogopa. Faqalu, wakamwambia ma laka ya Abal Hakam, una nini ewe Abal Hakam? Faqala, akamwambia inni baini wa bainahu la khandaqan min narin wa haulan wa ajniha, hakika kati yangu mimi Abul Hakam, ndio huyo Abu Jahal, Na huyu bwana Muhammad ambaye nilikuwa nataka kumkanyaga, nishawaambia nitamkanyaga na nitasugua uso wake. Kati yangu mimi na yeye la khandaqan, kuna handaki, wanaran, na ninaona kuna moto, wa haulan, na kuna vitisho vikubwa. Aliona kitu kinamtisha. Yani alipotaka kumsogelea mtume ili aende akamkanyage, akakuta kati mtume yuko kama pale naye yupo hapa, akaona hapa katikati kuna handaki kubwa na unawaka moto na kuna vitisho vinamtisha. Yani ndio maana alikuwa anafanya namna hii. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyuka pale katika sijida yake. Faqala Rasulullah, Mtume akasema baada amemaliza sijida yake, kisha toa salamu, akawaambia laudana minni, kama angelinisogelea, lakhtatafathu almalaika udwan udwan, malaika wangeweza kumkata kiungo kiungo, malaika wangeliweza kumkata kiungo kiungo. Ni hadithun sahih akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihi fi kitab al-munafiqin au sifat al-munafiqin wa ahkami. Kwa ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliendelea na sala, na ndio maana ninasema kwa mfano upo katika nyumba ya mtu ama upo katika ofisi, lakini husali pale ofisini ama husali popote, lakini kuna sehemu fulani labda store au pahala umeweka muda wa swala umefika, unasali, ukimaliza kusali unarudi katika ofisi, lakini anatokea bosi ama wanatokea watu wengine wanakukera kwamba kwa nini unaonekana unasali. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kuna watu hawataki mimi niswali. Sasa kama ninasali hii kutekeleza wajibu wako na ni amri yako, wewe ndio umewaumba hawa na umeniumba mimi, Allah shughulika na hawa, Allah atashughulika nao. Hii ndio dawa jeuri. Hakuna muda wa kupiga kelele. Ukipiga kelele unapoteza muda. Adui wa Mwenyezi Mungu mkabidhi kwa Mwenyezi Mungu apate kushughulika naye. Sasa katika riwaya nyingine Abu Jahl anasema raaitu hayatan wa thaabin, nimeona majoka na majoka, kwa sababu haya ni nyoka na thuban ni nyoka, lakini alisema thaabin, majoka. Ina maana aliona majoka makubwa sana ambayo yalikuwa yanamsogelea, na kweli kama angelimsogelea, Mtume akasema malaika wangemkata kiungo kiungo baada ya kiungo kingine, kwa sababu alikuwa anakwenda kumsumbua mtu ambaye anafanya ibada na ni mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Sheikh Safiur Rahman anasema hadhihi suratun musagharatun jiddan lima kana yatalaqahu Rasulullah walmuslimuna min adh-dhulmi walkhasfi waljawri ala aidi tughat almushrikin. Hii ni picha ndogo tu, picha ndogo sana kwa yale yaliyokuwa yanampata mtume: dhulma, kusumbuliwa, kufanyiwa kejeli kupitia mikononi kwa washirikina. Alladhina kanu yazumuna annahum, wao walikuwa wanadai hawa washirikina, annahum ahlullah, kwamba wao ni watu wa Mungu, wasukanu harami, na wao ndio wakazi wa harami yake ya Makka. Kwamba walikuwa wanasema bana, sisi ni watu wa Makka. Sasa kama ni watu wa Makka, huyu Muhammad asituletee usumbufu hapa. Hapa tunataka tupate mafundisho yafuatayo. Sheikh Safiur Rahman akaja akasema, wakana min muqtadayati hadhihi adh-dhuruf almutaazzima an yakhtara Rasulullahi mawqifan haziman. Kutokana na haya yaliyotokea na mazingira yalivyokuwa, Mtume aliamua kuchagua msimamo wa aina moja, kwa sababu Waislamu ili awaokoe kutokana na yale yaliyokuwa yanawakumba, akaona kwamba hapa lazima afanye kiasi awezacho. Sasa waqad ittakhadha Rasulullah khutwataini hakimatain, Mtume alichukua hatua mbili. Mafundisho ambayo tunayapata hapa na hasa katika watu wa dawa. Kwanza, Sheikh Safiur Rahman anasema kana lahuma atharuhuma fi tasyiri da'wati wa tahqiqu alhadaf, kwamba Mbinu alizozitumia Mtume na njia aliyoitumia Mtume wakati ule baada ya kuwa hali ni ngumu pale Maka zilikuwa na athari njema katika kulipeleka mbele gurudumu la dawa. Kwanza akaja akasema, wahuma ikhtiyaru Darul Arqam ibn Abil Arqam al-Makhzumi markazan liddawa wa maqarran litarbiya. Mtume alichagua nyumba ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Arqam ambaye naye alisilimu. Nyumba ya Arqam, mtoto wa Abul Arqam kutoka katika tumbo la Makhzumi, mmoja ya wenyeji na wakazi na wazao wa Maka. Akachagua kwamba hapa ndiyo kituo cha kufundishia dawa na kuenezea dawa, na iwe ni sehemu ya taaluma tarbia, iwe ni sehemu ya taaluma, kwamba shule ya kwanza itakuwa ni hii ya dawa, na shule ya kwanza itakayokuwa hii ni kwa ajili ya taaluma mbalimbali. Na Darul Arqam ilikuwa pale Safa. Darul Arqam ilikuwa ni Safa, pahala ambapo hivi sasa ndio iko jirani na Safa. Maanake kutoka pale Safa, kwa faida yako mtazamaji wa Africa TV, kutoka mlima wa Safa na kwenda pale kwenye Al-Kaaba ni mita 130, na kutoka Marwa kwenda katika Al-Kaaba ni mita 300. Marwa jabalun saghirun, ni mlima mdogo ukilinganisha na Safa. Safa ni mkubwa kuliko Marwa, lakini Marwa umeungana na mlima gani? Umeungana na mlima unaitwa Jabal Khandama awil Akhshabain. Maka kuna milima miwili inaitwa Akhshabaini. Mtazamaji wa Africa TV, utakapofika Maka simama pale kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakaposimama kwao Mtume, angalia kulia kwako kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, na kushoto kwako kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Hii ndio inaitwa Akhshabain, ambapo malaika walikuja kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona watu wa Maka wamekuwa kiburi sana, jeuri, wanakera, wanadhuru watu, wanadhalilisha watu kwa makusudi tu. Wameshagundua kwamba huyu ni mtume wa Mungu na alama za utume wa Mungu zipo, anayoyasema sio yake, ni wahai wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa jeuri tu na uadui wa ukafiri, malaika wakamkuja kwa mtume akamwambia, tunaomba utupe ruhusa tukusanye milima hii, mlima huu na mlima huu, tuje tuwabane hapa, tusagesage kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahda, natarajia kwa Mwenyezi Mungu atakuja kutoa katika vizazi vya hawa hawa makafiri, hawa hawa makafiri, watu ambao watasilimu, wataikubali haki na watamuabudu Mwenyezi Mungu mmoja na watasimamisha haki. Sasa hii ni milima miwili inaitwa Jabal Abi Qubais na Jabal Khandama. Hii Abi Qubais ina jina lingine inaitwa Jabalul Amin, nadhani kama ilivyo katika Musnad Ahmad, unaitwa Jabalul Amin. Wakati yalipotokea mafuriko ya Mtume Nuh alayhi salam, Jabal Abi Qubais ilifunikwa na maji, kwa sababu maji yalijaa dunia nzima, na pale Maka pale maji yalijaa, sehemu ile ya haram ikawa imefunikwa yote, ikawa haionekani. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allah,